Ule ambao ninyi nimewafanya mchukuliwe nini? Mchukuliwe mateka. Anasema mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo unafanyaje? Ninyi mtapata amani. Lazima uombee dhoruba ulionayo, lazima usimame na Bwana hata kama mambo mengine yanaendelea, lakini Bwana anatuhimiza kwamba kama issue ni mume wako, uwe na uhakika lazima umlete mbele za Bwana. Beba begani kwenye ulimwengu wa roho, mweke hapo, njoo mkabidhi, ombea. Kama ni mke wako, beba. Kuna wanawake wanaongea sana usiku kucha, fika mchezo Roho Mtakatifu, mimi hasira sana, natamani hata nife tu kama kwenye shuka hivi. Beba lete madhabahuni kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa nini? Amani ya yule anayekusumbua ndio amani yako.
Amen.
Usikasema mimi mume wangu amekonda nito, mimi si watoto wangu wamekonda. Ombea watoto sababu kukaa sawa kwa wale ndio kukaa sawa kwa wewe mwenyewe. Anaambia sikilizeni mko Babeli. Huu ndio mji ambao ninyi sasa mnakaa. Hizo ndio nyumba zenu kwa sasa. Kwa hiyo hamna sababu ya kusema kwamba sisi tunaishi Yerusalemu. Acha waharibikiwe wao, sisi tutarudi kwetu. Picha iko hivyo, no. Akiharibikiwa mama, mji mzima umeharibika. Akiharibikiwa baba, mji mzima umeharibika. Wakiharibika watoto, mji mzima umeharibika. Hata taifa limeharibika. Kwa hiyo hoja ni hii, tunayaleta yote mbele za Bwana kwa sababu yatakapotengamaa hayo, na sisi tutatengamaa katika jina la Yesu. Yule atakapookoka, sisi tutakwenda kanisani, tutamwomba Bwana, tutamsifu Bwana. Kukaa sawa kwa yule ndio kukaa sawa kwa kwetu, kwa sababu conflict ya mwingine ujue ni dhoruba yako pia. Hello? Sio, mnanielewa? So you don't have to ignore. Kuna sababu ya kuacha. Ndio maana nikimkuta hata mwenzangu amejikunja au mwanangu, naambia mbele za Bwana, kwa sababu kakisha change kale. Unajua mama ni wewe.